إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala anatukumbusha na kutahadharisha na kutuelekeza katika kujiandaa na siku nzito, siku ambayo watu watarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Wa yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala anahimiza kukumbushana, jambo la kukumbushana siku ambayo watu watarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ukumbusho na wafaa waumini, bali sayadhakkaru man yakhsha, huenda akamcha Allah subhanahu wa ta'ala, huenda akakumbuka yule mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuondoka katika ghafla na kujiandaa na siku ambayo atakutana na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anatukumbusha siku hii, bali anatukumbusha kuzitafakari aya za Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuziandaa nyoyo zetu katika kuikubali na kuikabili siku kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema: alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala minal haqq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl fatala alayhimul amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema: alam ya'ni lilladhina amanu, je, wakati haujafika kwa wale waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah, kulainika nyoyo zao katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumnyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala minal haqq, hivi haijafikia wakati wa wao kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala pale anaposikia aya za Allah subhanahu wa ta'ala zikisomwa kwa wao na ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, al-ayat al-qur'aniyya wal ahadith an-nabawiyya nusus al-wahyain tuqra wa tulqa fi asma'ina fi al-manabir wal muhadarat wad-durus al-ilmiyya, walakin kathirun minna fi ghafla. Ibadallah, aya za Qur'an Zinasomwa kwetu sisi na ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zinasomwa katika mimbar za Ijumaa kila wiki, bali katika muhadharati mbalimbali na pia katika durusul ilmiya. Lakini wengi katika sisi tuko katika ghafla, tumeghafilika na aya za Allah subhanahu wa ta'ala na ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyomwelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam kutufikishia. Wengi katika sisi tuko katika ghafla, hatutaki kuitizama Qur'an, hatuzingatii Qur'an wala mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, afala yatadabbaruna al-Qur'an, afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha. Hivyo waizingatie Qur'an, wakazifahamu aya za Allah subhanahu wa ta'ala, wakazielewa amri za Allah subhanahu wa ta'ala na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wakayafuata. Haya ni mafundisho na ni maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, anatuelekeza katika kuikumbuka siku ya mwisho na kuzitafakari aya za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu katika kuizingatia Qur'an na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio kunapatikana kufaulu hapa duniani na kesho akhirah, as-saadatul abadiyya, kufaulu kwa milele ambao ni katika kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ibadallah, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighad. Enyi mlioamini, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, na kila nafsi itazame ilichokitanguliza na kukiandaa kwa ajili ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun, na mumche Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ana habari ya kila mnachokifanya katika maisha haya ya dunia. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akatuhusia na kutahadharisha kutokamana na kuingia katika ghafla. Wala takunu kalladhina nasullah faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun, na wala msiwe kama wale waliomsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Wala takunu kalladhina nasullah, wala msiwe kama wale waliomsahau Allah subhanahu wa ta'ala, faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema kuwa hao ni watu waovu wenye kutoka katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alipowakumbusha waja wake kuwa hivi haijawafikia wakati wa kuzitafakari aya za Allah subhanahu wa ta'ala, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum lidhikrillahi wama nazala minal haqq, kisha akasema wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl, na wala asiwe kama wale waliopewa vitabu kabla yao, alyahudu wan nasara, fatala alaihimul amad faqasat qulubuhum, muda ukarefuka na nyoyo zao zikawa ngumu katika kuzifahamu aya za Allah subhanahu wa ta'ala na kuzifanyia kazi aya za Allah subhanahu wa ta'ala na kuyafanyia kazi mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kathirun minhum fasiqun, Allah subhanahu wa ta'ala akawataja kuwa ni mafasik, ni wenye kutoka katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni wenye kukhalifu mafundisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, misimu mbalimbali inatupitia ya kheri ambayo kila mtu anajua kuwa yatakikana ajikaribishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia aya za Qur'an na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hili la kuelekea katika a'mali saliha amelihimiza. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam badiru bil a'mali fitanan kaqita'i al-layli al-mudhlim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira Yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhimiza badiru bil a'mali fitanan, kimbilieni katika a'mali njema, a'mali za kheri. Misimu mbalimbali inatupita ya mwaka, bali al-ashhurul hurum ambao Allah subhanahu wa ta'ala amehusisha kwa ibada za kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala katika miezi hii ameitaja kwa ajili ya kuwakaribisha waja wake kwake yeye. Al-ashhurul hurum miongoni mwao ni mwezi uliobakia, mwezi wa Al-Muharram ambao ndio mwanzo wa mwaka, ni katika miezi mitukufu ambao Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake sallallahu alayhi wasallam amehimiza katika kufunga mwezi kama huu, mwezi wa Muharram. Bali katika siku kama hizi, masiku 10 ya kwanza, Mtume sallallahu alayhi wasallam akahimiza katika ibada ya Ashura, At-Tasua wa Ashura, kuwa waje ajikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada kama hizi. Badiru bil a'mali fitanan kaqita'i al-layl al-mudhlim, kimbilieni katika amali njema kwa sababu kuna fitna. Kaqita'i al-layl al-mudhlim, kama kipande cha usiku wa manane, fitna ambazo zinaweza kumwangamiza mja kama ule Muislamu akaingia katika upotofu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea madhara ya fitna kama hizo anasema, yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira, mtu ataingiliwa na asubuhi akiwa ni Muislamu na akafikiwa na jioni ikawa ni kafiri. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira, na akawa ni Muislamu anapoingiliwa na usiku ikafika jioni akawa ni Muislamu. Wa yusbihu kafira, akafikiwa na asubuhi hali ya kuwa ni kafiri. Waliyadhu billah. Yabi'u dinahu bi'aradin min ad-dunya, anaiuza dini yake kwa thamani duni ya kidunia. Ibadallah, kwa hiyo tunatakiwa tukimbilie katika amali njema ili kujiandaa na siku nzito ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea baadhi ya sifa zake, yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala akiitaja siku ya Kiyama sema yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, na pia atamkimbia mama yake na baba yake, maana wazazi wake, wa sahibatihi wa banihi, na pia mkewe na watoto wake. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, kila mtu siku hiyo kuna jambo linamshughulisha. Almas'ala mas'alatun fardiyya, jambo hili na kila mtu atasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuuliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unatakiwa Muislamu kulitafakari hili na kuzisoma aya za Allah subhanahu wa ta'ala na kuzizingatia, bali na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuyafanyia kazi. Yaqul al-Khalifatu ar-Rashid Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, irtahalat ad-dunya mudbiratan وارتحلت الآخرة مقبلة ولكل واحدة منهما بنون فكونوا من أبناء الآخرة ولا تكونوا من أبناء الدنيا فإن اليوم عمل ولا حساب وغدا حساب ولا عمل. عباد الله، Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu anatupa wasia na kutukumbusha katika kuikumbuka siku ambayo tutarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema irtahalat ad-dunya mudbiratan wartahalat al-akhirah muqbilatan, dunia inaondoka na akhirah inatukabili. Walikulli wahidatin minhuma banun, na hizi nyumba mbili kila moja ina watoto wake. Kuna watu wa akhirah, watoto wa akhirah, na kuna watoto wa dunia. Fakunu min abna'i al-akhirah, fakunu min abna'i al-akhirah wala takunu min abna'i ad-dunya. Al-Khalifatu Rashid akatuhusia kuwa tuwe katika watoto wa akhirah, tuwe tunafanya amali saliha kwa ajili ya kujiandaa na akhirah, wala tusiwe tunafanya amali kwa Kwa ajili ya dunia yetu, tukaisahau akhira, tukawa katika ghafla, waliyadhu billah. Fa inna alyawma amalun wala hisab, kwa sababu leo mja ana nafasi ya kufanya amali ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala na amali njema, wala hisab, na wala hakuna hisab. Wa ghadan hisabun wala amal, na kesho akhira kuna hisab wala hakuna kufanya amali. Ibadallah, huu ni wasia ambao khalifa huyu sahabiyul jalil radhiyallahu anhu anatukumbusha na kunasihi umma huu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kuikumbuka akhira. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaq. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.